Achilia mbali hiyo panicking ambayo ilikuwa inaonekana kwa wachezaji wa Young Africa, lakini pia ziko nyakati ya golikipa wa ZALAN alikuwa na moment ya of brilliance. Kuna save ambazo amezifanya, so na yeye lazima unampa credit kwa kile ambacho Yanga amekutana nacho kwenye kipindi cha kwanza. Golikipa wa ZALAN anaitwa Mojok Mojok. Alikuwa na outstanding performance sana kwenye rafu ya kwanza. Lakini kwenye kipindi cha pili naweza kasema shida ambayo ilionekana kwenye kipindi cha kwanza kidogo ikaenda kupungua, pressure ikapungua kwa sababu ukiangalia overall Young Africa walikuwa dominant sana kwenye huu mchezo. Walitawala ZALAN kwenye kila phase ya mchezo. Shida tu kwamba ilikuwa ni kuweka mpira kwenye wavu kwa sababu ZALAN zaidi walikuwa wanarejea kwenye boksi lao na walikuwa wanajua sana kwenye namna ya kulinda boksi lao. Walikuwa na watu ambao wana hate, so kwenye zile aerial balls ambazo Young Africa walikuwa wanaziingiza kwenye boksi, walikuwa na uwezo wa kuziclear. Physicality ambayo wako nayo, ni wachezaji ambao wanaonekana wana nguvu, wanaweza kubattle kwenye zile shughuli za mtu mmoja mmoja, lakini kuna kipindi cha pili hiyo hali kidogo ikapungua. Na ni nani mwingine kama sio Fiston Kalala MAYELE? Na hiki ndo ambacho mara nyingi Mwalimu Nabi amekuwa akimpenda sana na Dennis Nkane. Dennis Nkane ni master sana kwenye movement ambazo anafanya akiwa hana mpira. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuscan nafasi ambayo inapatikana kwenye defense ya timu pinzani, na mara nyingi movement ambayo anaweza akafanya, manake anaweza akaondoka na walinzi ku open up nafasi kwa ajili ya wachezaji wengine, na hiki ndio ambacho kilifanyika kwenye kipindi cha pili. Kidogo defense ya ZALAN ikafunguka na MAYELE akapata nafasi ambazo amezipata na ameweza kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye CAF Champions League, na of course ingeweza kuwa ni magoli manne kwa upande wake, sababu kwenye kipindi cha kwanza pia MAYELE alifunga bao ambalo line number 1 aliweza kulikataa akisema MAYELE kwamba alikuwa na offside, lakini kimsingi MAYELE hakuwa na offside. Kwa hiyo pengine MAYELE kwenye mechi ya leo angeweza kuondoka na magoli hayo manne, lakini sio mbaya, ameweza kufunga hat-trick na pia ameweza kutengeneza bao moja. So alikuwa na performance nzuri sana na ni striker ambaye kama ikipatikana huduma, uwezo wake wa kufunga magoli umeendelea kuwa pale. Msimu huu ukiangalia kwenye takwimu za ufungaji wake magoli tayari ameshafunga magoli 7 msimu huu. Kwa ni striker ambaye kusema kweli yuko kwenye kiwango cha hali ya juu sana, na huu msimu wa Champions League Young Africans wakirejea kwenye hatua ya makundi ni mtu ambaye watamtegemea. Probably anaweza kawa labda top scorer wa Champions League msimu huu, who knows, lakini uwezo huo yuko nao.